Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wanakalamu. Leo tuko na kaka Masoud Kipanya, tunaenda kuongelea masuala ya ndoa katika jamii yetu. Kwa kifupi kabisa, tungependa kujua definition yako ya ndoa.
Definition ya ndoa, eh?
Aha. Yes, ukiambiwa ile ndoa ni nini?
Ndoa ni nini? Ndoa ni mahusiano ya watu wawili, kwa maana ya watu wa jinsia mbili tofauti, wenye mahusiano ya halali. Maanake ni kati ya me na ke. Kwa sisi Waislamu maanake ni kwamba tunaruhusiwa ya wake wa mmoja, wawili, au nianze, tunaruhusiwa wanne, watatu, wawili au mmoja. Kwa hiyo ni mahusiano ya kimapenzi ya halali baina ya me na ke. Hiyo ndio ndoa, tafsiri pana. Ndani yake sasa kuna vitu vingi sana. Sasa sijui kama utaniuliza hiyo, lakini maana yake kwa kimsingi ndoa ni hiyo. Maana yake wakikutana watu wawili ambao ni mwanamke na mwanaume wakawa na mahusiano ya kimapenzi, maana yake haya ni mahusiano alafu lakini yasiwe kwenye ndoa, maana yake hii sio ndoa. Umeona? Na hata hii ya me na ke pia ina utaratibu wake, sio dada na kaka, si ndio?
Okay. Yeah.
Yaani kuna misingi ambayo imewekwa iliyoruhusiwa, nani unaweza ukaolewa naye au nani unaweza ukamuoa.
Okay, umeongelea kwamba ni mahusiano ya kihalali. Ukisema ya kihalali unamaanisha?
Manake kwenye utaratibu wa ili iwe ndoa kuna taratibu zake, si ndio?
Ndio.
Ehe, kuna taratibu zake, kuna kwenye dini kuna utaratibu ambao umewekwa. Alafu nasikia pia wanasheria mara kadhaa wanazungumza, sijui mtu ukikaa naye muda gani, sijui inakuwa vipi. Hiyo mimi hiyo sijui sana, lakini nachojua ni pale ambapo unataka umepata binti unataka kumuoa, kuna taratibu zake za awali, kwa sababu hata huyo binti pia kama ana wazazi wake, yani uwezo ukamchukua yeye alafu ukaenda ukamtafuta shehe kivyenu tu unanielewa? Ni kwamba lazima ipatikane ridhaa kutoka kwa wasimamizi wake, wazazi au walezi. Umeona? Sasa kadri inavyokwenda, mwanamke kwa mfano akishakuwa mkubwa, labda mtu mzima na miaka sijui 40, labda wazazi hawapo, na kwenyewe pia najua kuna taratibu zake ambazo viongozi wa kiimani wanazijua zaidi.
Wanazijua zaidi.
Yes.
Okay, hapo umetupitisha kwenye ndoa. Tumeshafika kwenye ndoa. Lakini kabla ya kufika kwenye ndoa, katika misingi ya dini yetu tuna mambo tunaelekezwa tuyafuate. Kuna kufanya istikhara, unamwelekea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuomba what? Msaada, maelekezo au yes, mwongozo.
Maelekezo manake, mwongozo.
Lakini ukija kiupande wa kibinadamu tuna istishara ambapo mtu anafanya yeye uchunguzi. If you are to advise someone ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa, anafanya uchunguzi, ni vitu gani vya kuzingatia?
Achunguze nini?
Ehe, achunguze nini? Maana sasa hivi watu wanaigiza, everyone is acting up and tunasema huwezi kumjua mtu mpaka labda ukakaa naye ama ukawa naye kwa muda mrefu. Sasa katika ile kuchunguza kipindi hiki tunachoigiziana, mtu aangalie nini exactly?
I say, mimi nitazungumza kwa mfano wangu mimi, kwa sababu nadhani ni vizuri kujitolea mfano.
Yes.
Mimi sichunguzi kwa sababu nachunguza nini? Unajua binadamu ukimuona hivi, yani mimi ukimuona Masoud hivi anacheka na nini, ya ndani yangu huwezi ukayajua.
Yeah. Exactly.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vya msingi tu vya mwanzoni ambavyo utavijua, huyu ni mtu ambaye mimi cha kwanza kabisa nachokiangalia kwamba anajua kuhusu uungu. Umeelewa?
Yes.
Anajua kuhusu Mungu, yani taarifa hiyo ya the higher power anazo, yani anajua kwamba mimi ni binadamu, nimeumbwa, alafu yuko aliyeniumba.
Okay.
Hiyo namba moja. Sasa swala kwa wakati huo yukoje, kabobea kiasi gani, anafanya nini, hiyo sasa inakuja ziada. Lakini cha kwanza ni kwamba anajua, kwa sababu hata kama unamkuta Hayuko kwenye ibada, maadamu anajua anaweza kurekebishika, kuelekezeka, kwa sababu kila mtu anahitaji mwongozo, na sote sisi tunatoka kwenye kuto kujua tunakwenda kwenye kujua. Kwa hiyo mtu unamkuta unaambia maadamu anajua. Kwa hiyo cha kwanza kikubwa ni hicho, kujua kwamba anatambua kwamba yeye ni kiumbe na kuna aliyeumba.
Aliyeumba, yes.
Yes. Kwa hiyo si chunguzi, kwa sababu kwa hiyo si naogopa kumwambia mtu chunguza hiki, chunguza hiki, chunguza tabia hiki, kwa sababu sote sisi tunapokutana kwa mara ya kwanza tabia zetu ni njema, mambo yetu ni mazuri.
Zaidi. Mashallah. Yes.
Na unafikiri siku ya kwanza tu mtu ataanza na awe jitu la hovyo?
Hawezi.
Hapana. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ni aangalie vya msingi.
Kuna vitu vya msingi kuna vitu vya msingi ni kwamba ameelekea barabarani, yani nikimsukuma namsukumizia nikisema nimsukume, nitamsukuma kwenye njia au nitamsukuma atakwenda kwenye mamiti huko ataporomokea, kwa sababu unapoanza kukaa naye tu, kwa mfano mtu unaanza naye mazungumzo yake unamuona kabisa yani anachokiamini atakwambia, ah, no, I mean, mambo yenu ya kisasa, I believe in nature sijui na nini.
Aha.
Unaona namna mnavyoongea, unaona huyu, unaona kabisa yani naamini katika sijui mambo gani mwenyewe mwanzoni katika mazungumzo unaona hili tatizo.
Oh. Aha.
Yes.
Sawa. Sasa hivi tunaona tumekumbwa na wimbi la ndoa hazidumu. And it's almost ni jambo la kawaida. Ndoa ina miezi 3 4 inakatika. Sasa if you are to advise watu ambao wapo kwenye ndoa labda hawakupata mafunzo, hata hawajui nini cha kuangalia ama cha kuwafanya waendelee kukaa kwenye ile ndoa, what's your advice?
Ni sehemu moja ngumu sana ambayo bahati unajua hakuna shule ya kuwa mume,
Oh, kuna.
hakuna shule ya kuwa mke. Yaani utasoma wewe, utasoma ukawe mwanasheria, utasoma ukawe sijui mhandisi, sawa, lakini hakuna shule. Naenda shule ni faulu kuwa mume au ni faulu kuwa mke au ni faulu kuwa baba bora. Hakuna hiyo shule. Ni kwamba shule yetu ni baba yako na mama yako, au ni watu wazima wa jinsia ya me na ke ambao unawaona ukiwa utotoni. Kwa hiyo unapokuwa katika nyumba ambayo baba anampiga sana mama, kuna extremes mbili, mojawapo unaweza ukaangukia. Unaweza ukawa mkubwa ukawa katili sana ukamnyanyasa mwanamke, ama ukawa na upendo sana kwa sababu ya kwenda kinyume na kile ambacho ulikuwa unakiona anafanyiwa yule mwanamke wa wakati ule ambapo ulikuwa mdogo, yeye alikuwa mkubwa, ima awe mama yako au shanga, yani mtu yote ambaye anakulea ambao unaishi nao, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo shule pekee ni hiyo, na ni shule ambayo hupewi mwongozo kwamba haya sasa hili darasa la kwanza la pili, unajifunza kwa kuona. Unaona eh? Kwa hiyo unaangalia, wakati mwingine unapata bahati, wakati mwingine inakuwa mtihani. Kwa hiyo hakuna shule. Sasa wakati mnaniuliza hili swali kuhusu ndoa zinavunjika hazidumu na nini, nataka kwanza niseme, kwa sababu mtu anasema he, Masoud huyu anaongea.
Ndoa hazidumu.
Kwanza mimi mwenyewe hapa ninazungumza sijakamilika.
Yes.
Kuna sehemu mimi naonekana si mume bora, na inawezekana kweli mimi si mume bora, kwa sababu unajua huu ulimwengu una mambo mengi sana. Unajua my wrong could be your right.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Your right could be my wrong. Ni sawa na namba 6 inapokuwa imechorwa chini, alafu mmoja akasimama upande huu, mwingine akasimama upande ule kule.
The other side.
Yeye anaona ngapi? 9.
9.
Mimi wa huku 6.
6.
Umeona? Manake yes, 9 6.
9. Yeah.
Ndio tatizo la linalotukumba leo, kwa sababu mimi naweza nikafanya kitu naona niko sahihi kwenye mtazamo wangu, lakini wewe naye kufanyia unaona si sawa. Umeona? Hiyo namba moja ambalo tatizo linalotupiga sana.
Lakini jingine naloliona ni matarajio. Matarajio tunayokuwa nayo huwa ni makubwa sana, na haya matarajio pia yana sababu.
Mm.
Sababu mwanzoni, kwa sababu ya maisha yetu ya kuigiza, tunatengeneza matarajio makubwa sana kwa wenzetu.
Mm.
Wenzetu wanaamini kwamba wow, yani hapa imefika, lakini baada ya muda binadamu taratibu anarudi katika uhalisia wake. Umeona, hilo ni kundi la kwanza la uhalisia, lakini kundi la pili ni lile bado tu la matarajio ambalo maisha yanavyokwenda, mtu ana picha yake ya ndoa. Umeelewa?
Yeah.
Ana picha ya ndoa. Na nilikuwa namwambia mtu mmoja siku moja, nikamwambia unajua, bahati mbaya sana sisi tunataka kuifanya dunia kama pepo. Hapa sio peponi. Yaani tunataka kila unacho, yaani unataka mtazamo wako watu wauelewe, watu wa act, watende na kufanya kwa namna itakavyofiti wewe unavyotaka. Tunataka watu waseme kwa kiasi unachokitaka wewe. Unataka watoto wako wawe unavyotaka wewe, unataka mkeo awe unavyotaka wewe, unataka mumeo awe unavyotaka wewe, unataka jamii inayokuzunguka ifanye kulingana na unavyotamani wewe. Haiwezekani, haiwezekani.
Mm.
Halafu na bahati mbaya sana tunashindwa kuchukuliana.
Okay.
Yes, tunasahau kwamba huyu ni binadamu. Use ana mazonge huyu ambaye anayapata ofisini au katika maisha, tena hasa sisi wanaume. Sisemi kwamba anajipendelea, tunajibeba, lakini tuna mazonge ambayo tunakutana nayo katika kufa. Tena haya ni mazonge ambayo tunayapata kwenye kukufanya wewe uwe sawa.
Is it?
Umeelewa eh? Alafu na ni mazonge ambayo tunayo ndani kwa ndani, na ni mazonge ambayo hatuyafungui kwenu kwa sababu bado mimi nataka kuonekana bingwa. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu mwanzo wakati nakukuta nilikuonyesha mimi ni bingwa. Nataka ku maintain ule ubingwa ship mimi naita. Umeona, matokeo yake ni kwamba kuna madhila tunakutana nayo ya kimaisha ambayo tunapambana nayo kimya kimya ndani kwa ndani, ambayo haya madhira bahati mbaya kuna athari utaanza kuziona nje taratibu.
Yeah. Mm.
Wewe ukiziona unaniona mimi nabadilika,
Mm.
na kwa sababu sifunguki kwako, hilo ni kosa langu, lakini pia hunisaidii kufunguka, hilo ni kosa lako wewe mwanamke. Umeelewa? Sasa kila kitu kinapoanza huwa kinaanza kidogo kidogo. Miscommunication, yani kuna mwanzo mnapokutana mnaongea wow, wow, wow zinakuwa nyingi kama ambulance.
Yeah.
Alafu inafikia kipindi mkishaoana inakwenda
Kuna
taratibu, kuna dhana zinaingia, kuassume, kudhani huyu, yani wewe unasema hivi, kwani yeye hatumii akili?
Yeah.
Kwani hafikirii? Kweli wakati mwingine siwezi kufikiria kwa sababu siwezi kujua. Kwa hiyo hatusemi, tunakaa kimya. Ukikaa kimya, kuna tabia utakayoionyesha, na mimi ninaiona ile tabia, ninaiona, ninakwenda nayo, kwa sababu kuna neno la Kiingereza linaitwa reaction. Reaction ni matokeo ya action. Yani ni mimi na react. Yani wewe kuna kitu unafanya, alafu mimi najibu mapigo ya kile kitu ambacho umefanya. Kwa hiyo kuna kitendo kinaanza, hichi kitendo kitajibiwa na reaction, yani kitendo cha pili yake. Lakini reaction yangu mimi, sawa, wewe umeanza na action, au upande mmoja umeanza na action, upande wa pili unakuja una react.
Mm. Action. Yeah.
Upande wa pili ukireact, upande wa kwanza ambao umeact, unauona upande wa kwanza ndio una act, wenyewe una react.
Una react.
Ukireact upande wa kwanza, upande huu unasema kwamba uliact, nika react.
Whoa, react.
Una act tena, ana react. Unanielewa hii?
Kwa hiyo kunakuwa na set of reaction.
Matokeo yake unakwenda ile gap ile inakuwa kubwa sana.
Yeah.
Watu wanakuwa hawaongei. Wakati naanza kuongea nilikwambia kwamba mimi mwenyewe nina, usifikiri kwamba yani ni mtu bora, yani nakutana na hayo mambo.
Mm.
Na kwa kichwa changu mimi kilivyo ndo sieleweki kabisa. Umeelewa?
Yeah.
Yani mimi ndo sieleweki. Yani mimi, yani kuna wakati nadhani watu wananijadili, wananifikiria, hawanielewi. Kwa sababu ya tunakosea sana, kwa sababu kuna kuvunjika hapa kwa mawasiliano.
Mm.
Kwa Kwa sababu kila kitu duniani ni mawasiliano. Kila kitu duniani ni communication. Ukitaka kuamini kwamba kila kitu ni mawasiliano, maana yake ni kwamba hata imamu ukifika wakati wa ibada kuna communication.
Yeah.
Sawa? Sawa. Na mtu atakimu pale, mnajua sasa ni wakati wa kwenda kusali. Yaani hata kama ikifika saa 10 kamili, waumini ni ushawahi kuona waumini wanakusanyika wanajipanga tu mstari mpaka wasikie swala inakimiwa, wananyanyuka.
No. Yes.
Imam anakwenda anasimama pale.
Anasimama.
Kwa sababu mnaweza mkajipanga, akaambia alo, kwambeni msimame nani? Aliyekwambia leo tunasali saa 10 kamili nani? Labda kwa sababu ya majira kubadilika, pengine na robo na vitu. Kwa hiyo kuna communication. Sasa mawasiliano yasipokuwepo, yani wewe ukitoka nyumbani bila mumeo kujua, mtagombana. Hata huyo mwanaume pia usifikiri tu akiamka kwenda kazini inafahamika na kwenda kazini, na bado anaaga, anatoa mawasiliano. Haiwezekani tu Jumapili mchana akatoka, mawasiliano. Sasa mawasiliano yale mkiruhusu yakavunjika kwa sababu ya hizi sababu za dhana, kufikiria, yani kwamba wewe unasema mimi sisemi ili, kwani yeye hafikirii? Pale ndo mnaanza pale, yale ndo matatizo. Sasa ukichanganya na maneno ya dunia na waja wengine wa kidunia,
Ndio kabisa.
hakuna. Kwa hiyo unakuta ndoa nyingi sana zinavunjika kwa sababu hatuna ustahimilivu, hatuvai viatu vya wenzetu, umeelewa eh? Tuna assume, tunadhani kwa nini hakunifikiria, kwa nini hatumii akili hivi, anifikirii? Kumbe ni kazi ndogo tu, mfanye aelewe, umeona? Lakini pia muelewe atakachokijibu, muelewe. Kwa hiyo sijui kama nimejibu sawa swali lako, maana umeuliza kuhusu ndoa nyingi sana zinavunjika na ukanitaka kujua ushauri wangu.
Yeah.
Maana huyu anaulizwa ushauri, unaweza ukafikiria hana matatizo, na matatizo kama 900 kama binadamu, ambayo ni ya kawaida, kwa sababu hapa sio peponi. Kosa tunalolifanya tunadhani hapa peponi. Ukisikia anaolewa, akaolewa, unafikiri utakwenda huko ni harufu nzuri tu, maepo tu. Nani kakwambia maneno hayo? Wewe umetoka mashariki ukatoka magharibi. Huyo kakaako mnazozana naye, kakaako, na hakuna mahusiano ya kimapenzi, ni mahusiano ya kaka na dada.
Suzana, yeah.
Na kuna familia nyingi hapa haziongei, au zinaongea leo, kesho haziongei. Kaka yako sasa itakuwa mtu ambaye mna huyu katoka huku, huyu katoka huku, tena huyo kaka yako mmeshare baba, mmeshare mama, mmeshare baba na mama, sembusha huyu katoka huku. Panahitajika kazi kubwa sana, kwa sababu mimi nawajua watu ambao dini wanayo lakini wanakwama.
Okay.
Sasa inawezekana hawana dini. Nikisema hawana dini, naomba nieleweke, sio kwamba ni makafiri, lakini yani kuna kule kushiba kule kwa sababu ukishiba imani wewe unahangaika kuokoa, hutaki kuachieve, hutaki upambani kupata, unapambana kusaidia jambo liende. Na kimsingi unajua watu wanapoingia kwenye mahusiano haya mke na mume, hatuambiani tu, lakini mwanamke anaambiwa bwana, huko unakokwenda hauna chochote unachokwenda kupata, ila wewe ndio unatarajiwa ukatoe. Na mwanaume naye aambiwe hivi hivi, huko unakokwenda usitarajie kwenda kupata, wewe ndio unakwenda kutoa.
Okay.
Tabu tupu.
Sawa. Tunaelewa Mwenyezi Mungu amewaruhusu wanaume kuoa wake zaidi ya mmoja. Tumeanzia wanne, watatu, wawili, mmoja. Lakini siku hizi imekuwa mathna zina kelele, wanaume wanashindwa kumeet up demands, labda yani makelele yamekuwa hivyo. So
Makelele yamekuwa kwenye nini?
wanaume wanashindwa kumeet demands za mathna. I don't Aha.
Za mke zaidi ya mmoja. Uadilifu ni msingi wa binadamu. Kwenye muktadha wa ndoa, uadilifu wewe unauelewaje? Sasa mimi ndo nakuwa nakuuliza maswali.
Uadilifu, nikisema kufanya sawa nitaambiwa
Siku moja nilikuwa na kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Suratun Nisa'i, hiyo aya ambayo inatajwa sana inayotaja uadilifu.
Unajua watu wengi sana hawaendi kwenye sura ile ile ya Suratun Nisai kwenye aya ya 128 au 29, nimesahau kidogo, lakini hapo kwenye ile sura Mwenyezi Mungu anasema, mimi nilipoisoma nilishangaa sana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu anasema hata mkikakamia vipi kufanya uadilifu hamwezi,
Yes.
ila msimwache mmojawapo kama nguo iliyotundikwa. Unaelewa mantiki yake? Aliyetuumba huyo anajua ameweka ingredients gani kwa binadamu, kwa waja wake.
Kwa waja wake.
Huku anawaambia oweni wanne, watatu, wawili au mmoja kama mmeshindwa kuwa waadilifu. Nikauliza hapo, uadilifu ni nini? Sawa.
Yeah.
Mwenyezi Mungu mwenye katika sura hiyo Suratun Nisai 128, 29, nadhani sina hakika hapo, lakini ipo hapo. Mwenyezi Mungu anasema hata mkipania vipi hamwezi, ila yani usimwache mmojawapo kama nguo iliyotundikwa.
Hamwezi.
Nguo iliyotundikwa unaijua, yani msisahau kabisa.
Msisahau. Yeah. Sawa?
Umenipata?
Yes.
Ehe. Sasa nini mantiki unadhani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema hivi? Maana yake ni kwamba anajua kuna namna tutakuwa tunahangaika, lakini anaijua dhamira yetu ya msingi. Dhamira ya msingi ya binadamu, mwanaume wa Kiislamu kwenda kuoa zaidi ya mke mmoja ni sababu zile zile za kimaumbile ambazo kama kuna mtu ambaye anauona kama ni ubabu kubwa, umaarufu, hiyo ya kwake, lakini huyu mwanaume akiachiwa huru kwa namna alivyoumbwa anaweza akawa na wanawake hata 100 kwa mwaka,
Kwa namna alivyoumbwa.
kwa namna alivyoumbwa. Na wanaume wanaonitazama hapa wanajua kwa wakati fulani, maana sidhani, sisemi kwamba katika maisha yake yote, yani kuna wakati fulani huyu mwanaume kama akipewa, akiambiwa bwana huru, hupati dhambi, sio kosa.
Kwa we. Okay.
Umenielewa?
Mm.
Ehe. Na ukiangalia watu wanafanya utani mara nyingi katika wanawake na wanaume. Unaposikia watu wanasema wanawake ni wengi, unajua si swala tu la idadi ya 10 kwa 10, sawa?
Mm.
Si swala la idadi 10 kwa 9. Mwanamke ukimwangalia anaingia kwenye ligi mapema sana. Unaelewa kusema anaingia kwenye ligi? Ewa. Yaani mwanamke akiwa na miaka 19 anaweza kuolewa.
Mm.
Unakubali?
Yes.
Akiwa na miaka 18 anaweza kuolewa. Unakubali?
Yeah.
Kwa kimaumbile akiwa na miaka 16 anaweza kuolewa.
Mm.
Ukiachana na sheria zenu hizi. Sawa?
Yeah.
Umeelewa? Akiwa na miaka 15 anaweza kuolewa.
Mm.
Na kadhalika na kadhalika. Lakini mwanaume akiwa na miaka 15 ngumu sana kuoa. Akiwa na miaka 18 kwa sababu ya issue ya nini unajua? Issue ya kiuchumi. Kwa sababu namna tulivyowekwa sisi, mwanaume ndio dereva.
Mm. Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani tukikupa binti yetu sisi tunategemea wewe ukamtunze, sio akutunze.
Mm.
Sasa tulivyo, unakuta mwanaume anaingia kwenye utaratibu wa kuweza kumudu kuanza kuchuma baadaye sana. Yaani wote wanakuwa wako kimaumbile, wote wako tayari, kwa sababu unapozungumzia binti kuvunja ungo, hata mwanaume pia kubalehe, habalehe akiwa na miaka 19, si ndio?
Yes.
Anabalehe katika umri mdogo, lakini swala la huyu mwanamke yuko tayari kimwili, umeelewa? Kwa maana anaweza kubeba ujauzito tayari, ameshavunja ungo, na huyu mwanaume tayari amebalehe, maanake anaweza kusababisha ujauzito. Lakini katika hawa wawili, akitoka mtu mwenye miaka 30 anaweza kuja kumuoa huyu binti wa miaka 18 akaenda kumtunza.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini huyu kijana mwenye miaka 18 ambaye ndio kwanza yuko mtaani, hana moja wala mbili, akiambiwa bwana, Kuna mtu wa kumuoa hapa, mtamtia matatizoni. Ndio maana ilikuwa inawezekana sana kijijini, kwa sababu njia zake za kupata chumo kidogo ni zilikuwa nyepesi miaka hiyo. Umeona? Kwa hiyo sasa umeniuliza kwamba watu wanakwama wapi kwenye kutenda haki.
Yeah.
Mi nataka tuanze kwa kuwapa kitendo cha ukimwona mtu anaoa mke wa pili
Mm.
au watatu au wanne, huyu mtu kwanza, na kabla hatujamvunja nguvu, sawa, kwa matatizo kwa tabia atakazozionyesha, kwa kukwama kwenye baadhi ya vitu, tusiache kumpongeza.
Mm.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu
Mhm.
kuwa na mwanamke wa pembeni
Mm.
ambaye si mke ni rahisi sana, hakuna gharama, hakuna gharama. Lakini kuwa na mke wa pili, kupewa mke, manake ni gharama, manake dunia nzima inajua bwana, hili jukumu la kwako.
Sawa.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuzini. Naongopa?
Ni kweli. Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Sasa ukimwona mtu anakwenda kwenye kuoa wa pili, manake kuna chembe chembe ya hofu anayo huyo mtu. Sifikiri kuna mtu anachukua matatizo anayaleta ndani. Huyu mtu anayo hofu, ana hofu. Kwa sababu kwani wewe watu wangapi unawajua ambao ni Waislamu? Ana mke mmoja tu, lakini
Mm. Yeah. Sawa.
ana wanawake kibao nje.
Yes.
Yaani kwa maisha ya kidunia hana tabu.
Mm.
Umeelewa? Ana mke wake mmoja, afu one anakutana na watu ambao pia hawana shida ya hela yake, sababu nao wanafanya kazi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hakuna gharama. Wakikutana wanakwenda kwenye nyumba yake yule binti alikopanga.
Yeah.
Umenipata? Na anaweza akapewa hata hela ya nauli.
Yeah.
Hakuna mzigo kidunia, hakuna mzigo.
Hakuna mzigo.
Lakini niambie, kwenye utaratibu wake mwenyewe, si mtihani huo?
Mtihani.
Sasa unamkuta mtu anayaogopa, ana hofu, ndio maana anakwenda analiingia jambo la mke wa pili.
Huyu mtu ni hofu bado ile, yani tuendelee kumpa that benefit of doubt kwamba okay, ana hofu ya Mungu ndio maana leo anaoa, kesho anaacha, anaenda kwa mwingine, ama tumweke kwenye kundi lake binafsi.
Mie huyo pia simlaumu. Kwa nini anaacha?
Eh, kwa
Mi simlaumu, unajua, kwa sababu naogopa sana kukimbilia kumlaumu, kwa sababu kwa nini anaacha?
kumlaumu. Okay, kama alioa kwa nini anaacha? Ina maana kuna sababu ile.
Kwa nini anaacha? Kuna tatizo. Umeona, kuna tatizo.
Okay.
Na ni yale yale, naamini sitaki kusema kwamba nilijua tatizo, lakini moja kati ya matatizo ni haya ya matarajio ambayo tunakuwa nayo tunapoingia katika haya mahusiano ya kindoa.
Tunakuwa nayo.
Tuna expectations kubwa sana, na ni makosa makubwa sana kuwa na matarajio makubwa, kwa sababu yasipotokea yale matarajio yako unakuwa disappointed, unaanza kubadilika we mwenyewe. Ukibadilika na nyumba unaibadilisha.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Lakini kama tungekuwa tunaweza kuwa na matarajio kidogo, alafu sio tu matarajio, yani kuingia kwenye haya mahusiano ukiamini mimi nakwenda kumsaidia Masoud no matter what, I don't expect anything. Tena mimi nakwambia watu wanaofaulu ni hao ambao wanaingia na sema mimi nakwenda kumsaidia Masoud.
Okay.
Akifanya mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo kufanya vurugu shauri yako, I'm here to help. Umenielewa?
Ah, yeah.
Sitarajii chochote kutoka kwako. Hao watu wanapata mambo makubwa sana. Yes.
Okay. Kuna watu wanafanya ndoa zao kuwa siri hizi za kuongeza. Your comment on that?
Si mkorofi wa kwanza unategemea nini? Kwa sababu wa kwanza ukimsikia anaongea anaweza kukwambia, yani ule mlima Kilimanjaro anaweza akaupeleka Dodoma kwa maneno.
Kwa maneno. Kwa hiyo na wewe unataka kuoa.
Umeelewa? Na wewe unaogopa zinaa.
Eh.
Na katika nguzo zinazokamilisha ndoa, unaona hili jambo la kumwambia huyu wala halimo. Umeelewa? Hata ukikasirika.
Yeah. Eh.
Umenipata? Kwa ile siku ambayo unakwenda wala halimo hilo jambo.
Mm.
Kwa hiyo Kule ukienda maanake kuna hutuba inatoka pale, yani kuna mambo machache sana uje kuisha umemaliza, na hata sio lazima mwe mkekani, na si na mwanamke wala hayupo hapo mezani. Umeona? Kwa hiyo unakuta inafanya siri kwa sababu ya huyu ameshasema akiingia mimi natoka, na wewe unampenda huyu, umeelewa?
Yeah.
Lakini wewe ni binadamu, wanaume. Huyu kashasema akiingia mimi anatoka, na wewe hutaki huyu atoke, unataka huyu awepo na yule awepo.
Akiingia yeye anatoka. Hutaki wapishane.
Umeona eh? Basi ndio maana unakuta watu wengi wanakwenda wanafanya hilo jambo kwa siri. Umeona? Kwa sababu na wakati mwingine pia unataka huyu pia naye kama usimuonyeshe kama unambeza kwamba unanielewa eh?
Yeah.
Unatamani vitu vipite kimya kimya. Yeah.
Okay. By that, hauhisi anaonewa huyu wa pili?
Haonewi kwa sababu nataka kuamini kwamba mpaka anaolewa kwa siri pia sababu anajua.
Yeah.
Umenielewa kwamba tunania hapa huyu akinukishe wala lugha zenu za patakuwa pakaliki hapa. Umenipata?
Yeah.
Kwa hiyo haonewi kwa sababu kila kinachofanyika kuna sababu. Anayefanya kwa siri ana sababu.
Sawa. Inafanyika kwa siri. Kuna sababu. So the second one has to be understanding. Yani yeye anatakiwa kuwa the understanding kwa sababu the moment umemuoa, she has equal rights, si ndio? Na yule the first one. Lakini sasa yeye anatakiwa kuwa on kufunikwa
Sio kufunikwa, kuelewa kwenye hatua ile ya awali kwanza.
ya awali.
Yes.
Kwa kutakuwa na kipindi cha mpito.
Kuna vitu vinakwenda vinabadilika taratibu.
Aha. With time, so she has to be understanding at first and then itakuwa.
Yes. Yes. Na kama anakupenda na hiyo dhana anayokuambia kwamba I am here to help. Unajua nimekuja kusaidia, Masudi au fulani mimi nimekuja kumsaidia.
Saidia.
Umeona? Kwa hiyo niko. Ukiona mtaji msaada wangu uhitaji sana, fine, lakini niko kwa ajili ya kukusaidia.
Okay.
Na kuna malipo. Unajua si hatujui sisi milango ya malipo mpaka unaweza ukahisi huu uongo nini? Yaani milango ya malipo kwenye Uislamu ni mingi mno.
Ni mingi.
Kitendo cha huyu kuwa mkali na kufoka, alafu wewe ku understand, umeelewa? Ili huyu atimize nia yake, aepukane na, kwa sababu mnaweza mkafanya siri mkaendelea kuzini.
Nia yake.
Umeelewa?
Yes.
Wewe utakuwa ukipita tu hapa saa 9 mchana basi, lakini ukakubali ukaingia katika utaratibu ule ukastahimili, kuna malipo, ila nyinyi hamjui
Kuna watu ambao wameoa mke wa pili au watatu hivyo kwa siri.
hiyo hiyo kwa siri.
Lakini kutokana na ukali wa mke wa kwanza anakuwa hawezi kukutana na yule mke wake labda nyumbani alipompangia ama anapoishi, inabidi wakutane let's say hotel ama guest whatever, ili wasio wanaonekana pamoja. And on top of that also hawezi hata mke huyu wa pili ama watatu hawezi kukutana na familia ya mume wake kwa kigezo hiki hiki cha kuogopa mke wa kwanza akijua. Unahisi iko sawa?
Pale mwanzoni kuna vitu vingi sana vinaweza vikafanywa ambavyo haviko sawa, na pale tunavipa tunatoa natoa ruhusa mimi kama nani?
Yes.
No, nataka kuamini kwamba ulimwengu unatoa ruhusa pale mwanzoni wakati mnajiweka sawa. Umeelewa eh?
Yeah.
Unajua ulimwengu una tabia ya kustahimili kitu chochote mwanzoni. Sawa, kikizidi, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa sababu pale mwanzoni wewe unakuwa una sababu, na wakati mwingine ulimwengu una tabia ya kuziheshimu sababu zako. Umeelewa? Ukiamini kwamba okay, hii utarekebisha, si ndio eh? Kwa hiyo kwa sababu wewe unajua hii ni leo, lakini kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna hivi na hivi.
Kuna kesho.
Kwa hiyo pale mwanzoni ulimwengu unaweza ukakuruhusu kwamba sawa, hii leo tunakuelewa na kesho kidogo tunakuelewa, umeelewa? Lakini what is your plan, mpango wako mkubwa ukoje? Yaani ulimwengu una tabia ya kukuuliza na wewe lazima uwe na jibu. Sawa?
Yeah.
Lazima uwe na jibu kwamba yes, hii hapa, hii mwanzoni kwa sababu 1 2 3.
Nilikuwa nataka jambo hili lipite, lakini baada ya muda kuna vitu navirekebisha. Nje ya hapo ni kwamba usimwogope aliyeumbwa, muogope aliyeumba. Tuna tabia ya kuogopa viumbe badala ya kumwogopa aliyeumba. Kwenye mambo yetu mengi tunayoyafanya, yani tunampuuza aliyeumba, alafu tunatoa heshima zote kwa alivyoviumba. Na nadhani ni moja kati ya makosa makubwa sana hayo. Kama tunayafanya, nadhani kuna lazima uyaache, kwa sababu sisi ni binadamu tu, unaelewa eh? Staha na kuheshimu hisia za mtu ni kitu cha msingi sana, na ndio maana unaona watu wengi kuna mambo wanayafanya, umenipata, kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya kuumizana, lakini with time, baada ya muda fulani, kuna, unanielewa eh?
Yeah.
Kuna vitu taratibu unavikunjua. Unaona, kwa ina maana hata kama kumtambulisha mtu atatambulishwa kidogo kidogo, taratibu inakwenda. Yes. Kwa hiyo si ikawa ndo moja kwa moja basi gesti, au siwe ndezi sana.
Asante sana. It reached a point now you have to man up.
Yani sisi ndio maana nakwambia ulimwengu unakuruhusu. Nikisema ulimwengu maana yake ni kwamba watu wanaweza wakaelewa, siku ya kwanza.
Okay.
Yaani huwezi kukuhukumu. Mara ya kwanza. Lakini baada ya muda wanategemea waone marekebisho yanapotokea.
And with that you expect kwamba the first wife atacope. What if still haucope?
Huyu tena ana tatizo.
And as a man, what are you supposed to do?
Kwa sababu kwa binadamu tulivyoumbwa, ndio maana hata tukifiwa tunapiga kelele, tunagaragara, tunaruka, lakini baada ya muda, umeelewa, binadamu ameumbiwa hivyo, kusahau, kuzoea. Umeona? Hata raha zinazoeleka, unajua eh?
Yeah.
Hata watu wanazoeana. Kwa hiyo inafika time unaamini with time huyu mtu kuna vitu vitamuingia, unajua eh? Pale mwanzoni kabisa munkali, hasira ni vitu ambavyo haviepukiki. Sababu si jambo jepesi kama ambavyo tuna sisi wanaume tunaliona, ni jambo gumu sana. Tena nikwambie ni jambo gumu, lakini laiti wanawake wangekuwa wanaonyeshwa akaunti zao sijui kabisa, yani laiti wanawake wangekuwa wanaonyeshwa akaunti zao, yani kaching, yani zinapoingia zile points, watu wengi wangekuwa wanatulia. Ila sasa ndivyo ilivyo, yani malipo makubwa yanaendana na mambo magumu makubwa, unaelewa?
Yeah.
Yani ni jambo gumu kwa sababu ni jambo ambalo unakaa unaanza unahisi hivi kweli, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo gumu sana, lakini ni kwa sababu pia malipo yake ni makubwa sana. Tena si makubwa kwa aliyekuwepo, ni makubwa mpaka kwa wanaoingia, ambao anajua kuna watu alafu anaenda.
Oh no. Anaingia. Okay. Kwa tumeongelea in a man's perspective. Kwa upande wa wanawake, most of them, when you ask them, kwa nini humruhusu mume wako aoe mke wa pili, atakwambia hana sababu. Yani unakuta mtu labda mfano mtu ana michepuko, mtu kashakutwa na michepuko sita, hata nikimpa chance ya kuoa mke wa pili out of six, hataoa wote sita, ataoa labda wa pili, still atakuwa yani, when you're telling bwana mwenzako anazini, kwamba ili asizini mpe nafasi aoe, yani wewe unampa nafasi aoe ili asipate kuzini, lakini still atakuwa na mke wa pili, atakuwa anaendelea kuzini kwa sababu tayari ana wanawake wa nje more than what anatakiwa kuoa. Sasa for that reason mtu anaona hakuna sababu ya mimi ku accept wewe kuwa mke wa pili. Unahisi kama wanaume wanakosea wapi ama nini kinawafanya wawe hivi?
Sasa unajua pia tabia za mtu mmoja mmoja na siwezi kuzitetea hapa nikasema oh wanaume sababu kama kuna mtu mwingine ni kiasili tu yeye ni, umenielewa?
Yeah.
Yani hao ni wana kundi lao, umenielewa? Kwa maana ya kwamba hata angekuwa na wake wanne, umenipata?
Yes.
Kwa sababu lazima tu atakuwa nani. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Of course, kabla hii sijasahau, nitakwambia kwanza, unajua wanawake wanadhani yani mumewe bora awe na michepuko, lakini sio mke. Wako wanawake wa namna hiyo.
Wanaume.
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho nimembona kama naelekea kukisahau, ni kwamba mwanaume, sawa, jinsi tulivyo, leo mtu akikukuta una wake wawili au tuseme akikuta una mke zaidi ya mmoja, ulimwengu huu wa sasa hivi wa watu wengi unakushangaa, yani wewe ni mtu wa namna gani? Lakini wanasahau sisi wanaume jinsi tulivyo. Naongea hili naamini nisieleweke, yani nataka tafsiri na tafsida vyote viunganike huko, kwa sababu hata mtu mwenye miaka 60 leo aliwahi kuwa na miaka 25. Unajua mtu wa miaka 18 ndo hajawahi kuwa na miaka 40, lakini mtu wa miaka 60 alishawahi kuwa na miaka 25, 30. Sisi tulivyo wanaume, kutokana na hasa lile kundi ambalo liko huru, kundi ambalo linafata katiba ya kidunia, my friend, mwanaume ana uwezo wa kuwa na kwa mwaka kuwa na wanawake, kuwa na mahusiano ya kingono na wanawake 10 kidogo. Unajua yes,
Wanaume wanakubali.
kwa sababu kuna huyu anayemwita girlfriend wake, si ndio?
Okay.
Inafahamika, yuko na fulani, ndio, unajua si mahusiano halali, lakini ndio ulimwengu umeweka hivyo, umeweka hata ukiukataa upo.
Umeweka, yeah.
Maana yake kuna yule ambaye inafahamika ukijana anakaa kwake na huyu binti ambaye anatarajia kuoana anakaa kwake, au hata kama hatarajii kuoana, lakini ndio anapita katika kumsoma na kuwasoma.
Yeah. Anakaa kwa. Yeah.
Kuna kwanza wa aina ile anakuwa zaidi ya mmoja, wa aina hii ya kwamba huyu ni B fulani ambaye niko naye, yani akiwa kwenye shughuli zake ananijua mimi na mimi namjua yeye. Kwa wanaume watu wa namna ile wanaweza akawa hata watatu wanne.
Okay.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, pamoja na uwepo wa hao, mwanaume anaweza akawa na, nitalitamka hili neno, sex partners katika mwaka wale. Na unajua ni watu wa namna gani? Watu ambao anakutana nao juu kwa juu, haraka haraka, unajua, umenipata?
Yeah.
Hakuna mahusiano kama ya hawa ya A, B na C.
Okay.
Yaani imetokea tu na ni vitu ambavyo watu hataki kuvisikia.
Yeah.
Kama kuna mtu anabisha hapa, aniambia hapa, ananibishia sasa hivi.
Ibrabisha basi. Oh.
Hakuna.
Sawa.
Ukiwauliza watu ambao wamelelewa katika misingi ya kiimani, wanaume wengi haya hawayajui. Umeelewa?
Yes.
Lakini misingi ya uhuru ambao unaukuta kwenye ulimwengu huu, yaani unawakuta mnaishi, mmekuwa wakubwa, mmepata kazi, mnatoka, mnaishi yale maisha ya kwenda watu kwenda kuenjoy.
Unaukuta kwenye ule. Yeah.
Hayo ni maisha ya kawaida.